Viongozi wa kaunti ya Mombasa kama viongozi wengine nchini wameamua kuchukua hatua na kusimama kidete katika kupambana na janga la ufisadi, jambo ambalo limetajwa kuwa adui mkuu wa maendeleo. Kulingana na gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho, amebaini kuwa bila ya kukabiliana na ufisadi katika ngazi mbalimbali, uchumi wa kaunti hii kamwe hautaimarika na maendeleo kukosekana kwa wakazi wa kaunti hii. Aidha, amewataka wananchi kushirikiana vilivyo katika kutoa ripoti kwa idara husika za kupambana na ufisadi ili kuona kuwa donda hilo linatibiwa.
Katika kaunti ya Mombasa, maafisa katika afisi ya SES inayoshughulikia masuala ya kukusanya ushuru kutoka kwa kampuni za kusafirisha mizigo walijipata matatani baada ya Gavana Joho kufika katika ofisi yao kighafla.
Hii county si ya governor, boss. This is your county. So you entrusted na mambo haya ya kuchunga rasilimali ya wananchi, do it. Lakini mambo haya sijui receipt si zako. You do not know who owns the receipt. Mtu humjui. No.
Katika ziara yake Gavana Joho, kiasi kikubwa cha fedha kilipatikana huku maafisa wakishindwa kutathmini kuwepo kwa fedha hizo katika ofisi yao.
Leo nimeenda katika a point where they collect revenue ambayo inajulikana kama SES. Kifika pale nikakuta watu wanaandika receipt. Tukifungua drawer, what they can account for was 210,000. Tukihesabu pesa, we found 200,000 more that they could not tell us where it came from.
Aidha, gavana huyo amekashifu vikali hatua ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kumzuia kinara wa upinzani Raila Odinga katika ofisi yake hapo jana kuhusiana na masuala ya mkopo wa Euro.
Prime Minister Raila Odinga stood to say that public officers must be held to account. Alisimama akasema mambo ya NYS, akasema mambo mengine, sasa amesema mambo ya Eurobond. I just don't understand mtu ambaye anazungumzia maslahi ya Wakenya anaweza kuwa harassed.
Hata hivyo, Joho ameunga mkono hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza vita dhidi ya ufisadi na kuwachukulia hatua kali wale wanaohusika na ufisadi.
Now yesterday I was excited with the statement ambaye ilipeanwa na President Uhuru Kenyatta. Sema atachukua mali za watu wa fisadi, and I think really that is the route to take. We want to do a social audit or a lifestyle audit ya watu. Mimi, you should be able to ask to account for every penny. Ask me how I made my money, and I should be able to explain from cent to cent.
Ufisadi umekuwa donda sugu katika taifa hili, huku baadhi ya viongozi walioko mamlakani wakikabiliwa na kesi kuhusiana na madai hayo, hali ambayo ililazimu kung'atuliwa kwao kutoka mamlakani.
Ke polisi ashtakiwe huyo. Sawa Matuta? Yes. Pesa nimemshika nazo hizo. Zingine. Na zingine ziko kwa wale. Haya, anza kazi.
Hebu mpigwa risiti hii. Angalia hii. Ni hapa, angalia hiyo.
Kazogunga, Pwani TV, habari za Mambao.